Kwa hiyo umeanza kuonyesha rangi yako taratibu taratibu. Yaani huna hata aibu, mke wa mtu unajibanza vichochoroni na wanaume ovyo ovyo. Salama yako leo ni kuniambia yule ni nani?
Nisamehe mume wangu, sirudii tena. Tulikuwa tunasalimiana tu. Yule ni rafiki yangu.
Rafiki? Kama ni rafiki, kwa nini akimbie? Ni dhahiri kwamba ananifahamu. Sasa sikia nikwambie, nitakuumiza leo. Yule ni nani?
Kweli mume wangu, yule ni rafiki yangu na hakuna chochote kinachoendelea kati yetu.
Mama, naomba uniambie ukweli. Nitakuumiza leo. Niambie ni nani?
Nasema. Nakwambia.
Sema na useme ukweli mtupu. Yule ni nani? Mlikuwa mnaongea nini pale? Na kwa nini akimbie baada ya kuniona mimi?
Nasema mume wangu, yule anaitwa Shenzo. Kabla hujanioa, yeye ndo alikuwa boyfriend wangu.
Kwa hiyo yule ni ex wako, si ndio? Leo nakuumiza. Nakuua leo mama. Haya niambie, pale mlikuwa mnaongea nini?
Mtawa, kama unaniua niue tu. Nilitamani kupata amani ndani ya nyumba hii, lakini sijapata. Na ndio sababu iliyopelekea mimi kumtafuta Shenzo.
Ah, kwa hiyo sio kukutana naye tu. Kumbe hata kumtafuta yule uliyomtafuta. Sasa nisikilize. Naomba ujiandae, nikupeleke ukaishi kwa huyo Shenzo wako ili nafsi yako ilizike.
Sawa, mimi nimekubali. Usinipeleke, nitaenda mwenyewe. Maana hata mimi nimechoshwa na haya maisha tunayoishi humu ndani. Unanipiga kwa sababu nimesimama na Shenzo. Akati wa mwanamke wako anakuja hadi hapa ndani na ananitambia mbele yako. Na wala huongei chochote. Tena anadai yeye ni mke mkubwa. Na hapo ulipo umetoka kumuona yeye. Mbona mimi sijaongea chochote? Hivi unafikiri mimi sina moyo? Eh? Unafikiri mimi siumii? Naumia. Sasa nisikilize Mtawa. Nataka talaka yangu.
Siri ya ndoa ni kusoma kimya cha mwenzio, kushika mkono wakati maneno yanakosa. Siri ya ndoa ni kulea moto chini.
Pole sana rafiki yangu. Maisha ya ndoa ndivyo yalivyo. Ndio maana mimi nimekimbia huko. Nimeona bora niwe bachelor. Sema mpaka imefikia anakupiga. Mapenzi hayapo tena hapo. Na itakuwa na mwanamke mwingine nje. Na ndio maana anakudharau.
Hapana. Gozi hawezi kuwa na mwanamke. Ninachojua mume wangu ananipenda sana mimi.
Mimi nadhani labda akitokaga kazini vitu vinakuwa vimemchanganya huko, ndio maana akirudi nyumbani anarudi na makasiriko.
We, thubutu. Utakuja kuniambia niko hapa.
Anyway, achana na hayo. Wewe umeniambia unataka kufurahi, unataka kuenjoy. Jipe muda, utafurahi, utaenjoy. Yaani kwa kifupi, utarudi kwako ukiwa mwepesi kabisa.
Anyway, mambo yako. Haya, nifurahishe sasa shogangu, tena nifurahishe haswa.
Sawa. Subiri dakika moja, nakuja.
Okay.
Nancy, huyu ni jirani yangu. Ni mtu mzuri sana, hana shida. Namjua vizuri sana, yuko vizuri. Atakufurahisha, atakufanya ujisikie vizuri. Jirani, kama tulivyoongea, huyu anahitaji dozi ya mwezi mzima. Asije akatoka hapa akiwa na njaa.
Usijali kuhusu hilo swala, wewe mwenyewe si unanijua, nitakusimulia. Mrembo, mimi ndo kipenzi cha wake za watu, hivyo nitahakikisha muda mwingine unaniwaza mimi tu na si huyo mmeo.
Nyinyi, subirini. Kwani mnaongea nini? Mbona siwaelewi? Karen, usitake kuniambia furaha uliokuwa unataka kunipatia ni kuniletea mwanaume mwingine. Sikiliza, ninampenda sana mume wangu. Kwa hiyo sina haja ya kufanya hichi ambacho nyinyi mnahisi mimi ni sahihi kwangu. Karen, hichi unachotaka kukifanya ni kibaya na sikihitaji. Kaka, nenda kaendelee na mambo yako.
Nancy, hebu acha kuwa kama mtoto. Huyo mumeo mwenyewe anapotoka huko nje anaenda kukusaliti. Mimi nakupenda sana shoga yangu. Tulia hapo upate raha ya dunia. Napenda uwe na furaha wakati wote. Ndio maana ninakufanyia hivi. Jirani, fanya kazi yako kama tulivyoongea.
Kaka, nakuomba tafadhali usifanye chochote. Mimi ni mke wa mtu. Na tena nampenda sana mume wangu. Na mume wangu hajanichiti. Kwa hiyo hakuna sababu ya mimi kufanya hivi. Na furaha niliyokuwa nahitaji mimi kwa Karen ni kupiga naye tu story na kucheka. Kwa hiyo nakuomba tafadhali, achana na hivi vitu.
Usijali mrembo, bado hajakosea. Hata hivyo unaweza kupiga story na mimi na tukacheka tukafurahi, wala hutojutia. Hebu nipe nafasi.
Moyo wangu una siri, usiku naiwa, nikikuita kwa kimya, wewe unanisikia. Siri ya
Gozi, mbona hujalala mpaka saa hizi? Usitaki kuniambia mkeo hajarudi.
Mama, nafikiri mpaka sasa umeshaelewa tatizo liko wapi. Nancy ni mke wa mtu, lakini mpaka sasa hivi hajarudi hapa nyumbani. Wakati huo mimi mume wake sijui yuko wapi na anafanya kitu gani.
Kwani hii hali ilishajitokeza kabla? Yaani inamaanisha kuchelewa kurudi nyumbani?
Hii haijawahi kutokea kabla. Ndio kwanza leo.
Basi kama ni hivyo mpigie simu. Huenda kwa hata amepata matatizo mtoto wa watu.
Huyo mtu mama inaonekana anajua anachokifanya. Kwa sababu nishapiga simu yake zaidi ya mara 10. Lakini hapatikani. Hivyo hii inaonyesha dhahiri kwamba amezima simu yake.
Kweli hapa kuna tatizo. Nyi wawili wote mlisema mpo sawa, lakini sio kweli. Wewe nenda kapumzike. Tutazungumza vizuri kesho asubuhi.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Wewe nenda kapumzike. Muda sio mrefu mimi nitaenda kulala.
Ninakuona ukifunga pazia taratibu, kama ukilinda kitu ndani ya moyo wako. Sio kila penzi hupiga kelele, wengine hujijenga kwa pumzi moja. Siri ya ndoa ni kusoma kimya cha mwenzio, kushika mkono wakati maneno yanakosa. Siri ya ndoa ni kulea moto chini ya majivu, kusema nipo hata kesho ikiwa ngumu.
Mtawa, mbona kama hivyo leo? Basi okay, taratibu. Si unajua mwenzio bado anaumwa, hajapona vizuri, hivyo sijui ukamuumiza. Amara, basi mimi ngoja nitoke nje niwaache.
Ina maana ulishindwa kabisa kusubiri mama aondoke ili uweze kufanya huo upuuzi wako? Unanionyesha picha gani mbele ya mama yangu? Hivi unajua maswali aliyoniuliza inaonyesha dhahiri kwamba hajapendezwa na hiki ambacho kinachoendelea hapa ndani. Unaweza kuniambia umetoka wapi usiku huu?
Gozi, nimetoka kwa rafiki yangu Karen, na sababu ya kuchelewa ni usafiri. Kama unavyoelewa, usiku ukishafika usafiri unakuwa shida sana, lakini hakuna kibaya chochote nilichokifanya.
Okay. Let's say haukuwa sehemu mbaya. Hakukuwa na chochote kibaya ambacho kinachoendelea usiku huu. Lakini kwa nini ulizima simu yako?
Hapana, sijazima simu. Simu yangu ilizima chaji, ndio maana nikawa sipatikani.
Kumbe kile ambacho kilichokuwa kinaendelea mchana ulikuwa unamaanisha. Mimi nilifikiri ni utani tu, kwamba unadai talaka yako ikiwa kwamba ni mzaa, lakini kumbe ulikuwa unamaanisha. Sawa. Sawa. Mimi nitafanya kile ambacho unachokihitaji. Nitakupatia hiyo talaka. Wala haitokufuata huko kwa mama yako kama vile ambavyo walivyokuwa wanasema. Nitakukabidhi talaka yako ili uende nayo huko nyumbani kwenu.
Wewe Amara, imekuwaje mimi nimelala hapa?
Mimi ndo nikuulize wewe mtawa. Huenda unajua ulichokifanya. Maana hii si bahati mbaya, ni makusudi. Umeenda kulewa ukanuia uje hapa. Anyway, mimi kiupande wangu nimefurahi. Haujabadilika hata kidogo. Nimeenjoy sana. Asante. Maana nilikuwa nakutamani.
Hebu tulia wewe. Sikia nikwambie, kilichotokea hapa ni pombe tu. Kama ningekuwa na akili zangu timamu, nisingefanya huu upuuzi. Shati langu liko wapi?
Shati lako liko pale. Kwa hiyo baadaye tena au? Maana hapa niko mwepesi. Najihisi kama mtoto mdogo vile. Kiukweli unajua kumlea mgonjwa, hata hujanitonesha.
Kumbe huyu bwana wako bipolar anajifanya hataki, kumbe anataka. Sasa alikuja mwenyewe hapa.
Mshangae na wewe shoga yangu. Eti anajifanya pombe. Hana lolote. Alinimisi tu. Vipi kazi yangu umenifanyia?
Ndiyo, lakini Amara, mimi mwenzio naogopa. Mtawa akijua atatuua.
Safi sana. Mpaka dakika hii mtawa ni wa kwangu.
Siri ya ndoa ni kusema samani hata ukiumia. Siri ya ndoa ni Karibu hata ukiwa mbali. Sio pete, sio sherehe, ni moyo unaouchagua kila siku upya. Hiyo ndiyo siri ya ndoa. Oh.